Ikiwa zimebaki siku chache kabla ya kuanza kwa kombe la dunia nchini Brazil, wapenzi wa michezo nchini sasa wamerahisishiwa kupata habari mbalimbali zinazohusiana na michezo na burudani kwa njia ya simu za mikononi kupitia huduma mpya ya Global Sport. Bila shaka hujambo mpenzi mtazamaji, karibu kwenye habari za Global TV. Mimi ni Joseph Sharua. Wapenzi wa michezo nchini sasa wamerahisishiwa kupata habari mbalimbali zinazohusiana na michezo na burudani kwa njia ya simu za mikononi kupitia huduma mpya ya Global Sport. Huduma hiyo imezinduliwa Ijumaa Mei 30 mwaka huu na kampuni ya simu za mkononi ya VODACOM Mlimani City jijini Dar es Salaam, yalipo makao makuu ya VODACOM Tanzania. Akizungumza na vyombo vya habari, mkuu wa idara ya masoko na mawasiliano wa VODACOM Tanzania Kelvin Twisa alisema wameamua kuanzisha huduma hiyo kwa kuwa wanajua Watanzania wengi wanapenda michezo, lakini kutokana na miundombinu wanapokea taarifa zikiwa zimechelewa.
Tunataka kuwa tunawaletea taarifa za michezo mbalimbali duniani, hasa tukiangalia soka ambayo sasa hivi imeshika moto kwa kupitia SMS. Huduma ile ya mwanzo ya taarifa za kawaida ilikuwa imeshika sana, na tunaamini kwamba huduma hii ya michezo watu wengi wanataka kujua zaidi kipi kinachojiri huko Brazil, kipi kinajiri Uingereza, na vile vile katika ligi yetu ambayo itaanza hapo mwezi wa 8, mwezi wa 9 mwaka huu. Ni rahisi kwa sababu unachofanya ni kujiunga, unatuma 15778, unatuma neno sports, unakuwa umejiunga katika huduma hii. Kwa wale tuliofanya nao majaribio, tumepata wateja zaidi ya laki ambao wameshajiunga sasa hivi, wanafurahia huduma hii, na ni huduma ambayo katika zote ambazo zinatoa taarifa mbalimbali tumegundua kwamba demand ya watu kupata taarifa za michezo ni kubwa sana, na ni kitu ambacho watu wengi wanakipenda, na ukiwa mshabiki wa kweli wa michezo unataka ujue kinachojiri popote duniani kuhusu timu yako, kuhusu nchi unayoifuatilia, kuhusu ligi na taarifa mbalimbali zinazohusiana na michezo pia. Kwa hiyo leo kikubwa tunawaletea ni Global Sport. Hii ni katika kuleta mabadiliko. Unajua zamani ilikuwa unategemea kwamba mpaka ununue gazeti ndio uweze ukajua kinachoendelea. Tukatoka kwenye gazeti tukaingia kwenye internet. Tunafahamu kuna website ya Global Publishers, lakini sasa kwa kushirikiana na sisi VODACOM tumewatoa Global kwenye internet na kusogeza kwenye kiganja mkononi, ambapo sasa mteja yoyote anakuwa anatembea na habari pale pale. Sasa na kila dakika mbili kuna mtu anakunong'oneza kwamba bwana, kimetokea hiki, kimetokea hiki. Kitu ambacho kinakufanya uwe up to date muda wowote kuhusu habari zote za michezo duniani kote pamoja na hapa Tanzania.
Mteja anatakiwa kuandika neno sport au sports kwenda namba 15778 ambapo kwa siku 15 za mwanzo ni bure, kisha baada ya hapo mteja atatajiwa shilingi 50 kwa siku. Alisema ikiwa mteja anataka kujitoa basi anatakiwa kuandika neno stop kisha kutuma kwenda namba ile ile ya awali, yani 15778. Katika hatua nyingine, wachezaji wa zamani wa timu ya taifa Taifa Stars Edbil Lunyamila na Suleiman Matola wamepongeza huduma hiyo na kwamba itatoa fursa kwa wadau wa michezo nchini kupata habari za michezo kwa haraka na hakika zaidi.
VODACOM wameleta kitu kizuri sana kwa sababu kombe la dunia nadhani kila mpenda soka atakuwa analifuatilia kwa karibu sana. Kwa ni dhahiri kwamba uweze kupata habari nzuri na za muda huo huo.
Mimi naweza kusema kwamba tayari ukiangalia wenzetu VODACOM na tayari wameshaendeleza hivi. Kwa hiyo ni sisi sasa wananchi kuweza kuwaunga mkono, kujiunga na kuweza kupata habari za papo kwa papo.
Global Sport ni huduma mpya kutoka VODACOM Tanzania ambayo itawafanya wapenzi wa michezo kupata taarifa kwa wakati, mahali na muda wowote. Asante kwa kutusikiliza. Endelea kutazama Global TV.